Serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kupitia Wizara yake ya Fedha imekubali kuidhamini fedha Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa jengo la abiria Terminal 3 na eneo la kuegesha ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amaan Karume. Taarifa hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar, Mustafa Aboud Jumbe, akisema udhamini wa fedha hizo ni kiasi cha dola milioni 56. Zaidi na Mtumwa Saidi.
Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa ziara kukagua jengo la abiria na maeneo ya kuegesha ndege katika uwanja huo, amesema licha ya kuhitajika fedha za ziada, lakini mkandarasi wa ujenzi huo anaendelea kama kawaida ili kukamilisha kazi hiyo ndani ya miezi 18 waliopangiana na serikali.
Kuna pesa nyingine zinatakiwa ambazo tayari serikali ya China imekubali, hilo linashughulikiwa na Wizara ya Fedha na ni kama dola 56 milioni na liko katika hatua nzuri. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio wanatudhamini katika mkopo huo, na kama wiki mbili nyuma kulikuwa na kikao cha utendaji ambacho kimepitisha mkopo huo. Kwa hivyo sasa hivi kinachosubiriwa ni kusaini tu hizo pesa ziingie ili mjenzi aendelee, lakini kwa kuwa mambo yote tulishakubaliana, ndio maana mjenzi ameanza na anajua hizo pesa zitakuja, kwa hiyo kazi itaendelea tu.
Aidha, amewataka wananchi kutoa ushirikiano wa kuhama katika maeneo ya viwanja vya ndege ili kupisha usumbufu wowote utakaojitokeza.
Bado tuna changamoto nyingine ya kuondosha nyumba ambazo ziko karibu na hiyo fence yenyewe, wanaita wenyewe buffer zone. Na ningetoa wito kwa wananchi watoe mashirikiano, kwa sababu ndege hizi kubwa na hapa ilipo hii apron, hata kama nyumba yako iko mita 50, inapoondoka ile ndege vishindo vyake vinakuwa vikubwa kidogo, na si vizuri mtu kukaa karibu na maeneo hayo. Kwa hivyo watu wanaopata fursa hii kwamba serikali inawafidia waondoke, basi wasiwe, maana wametokea wengine walikuwa wabishi wabishi kidogo, wanasema mimi siondoki na nini. Huwezi kukaa. Hii kelele, fumes zinazotoka kwenye engine za ndege, watoto na nini wataathirika.
Jengo hilo litakapokamilika litakuwa na uwezo wa kubeba abiria zaidi ya milioni 1 kwa siku na kuongeza idadi ya wageni wanaoingia nchini. Nyuma yangu ni miongoni mwa matayarisho ya utengenezaji wa uwanja wa ndege wa Terminal 2, ambapo eneo hili litatumika kupakia ndege aina tatu kubwa kutoka mataifa mbalimbali. Hali hii pia itaweza kuiongezea taifa mapato kupitia watalii wanaokuja hapa nchini.